Okay. Mambo ni aje msikilizaji na mtazamaji wangu wa BLG, karibu katika kipindi chetu pendwa cha Love Boat. Mimi ni Samuel Steven again na unaweza ukaniita Official Sasti. Leo nina mambo ya kuzungumza na wewe mtazamaji, lakini pia msikilizaji wangu. Kama ilivyo ada, lengo la Love Boat na lengo la BLG ni kuhakikisha kwamba tunajifunza kile ambacho tulikuwa hatukifahamu, lakini pia tunaweza kuwafundisha wengine kile ambacho tunakifahamu lakini wao hawakifahamu. Leo nimekuja na mada ambayo naamini wengi walikuwa wakijiuliza maswali mengi, wanaume kama mimi tumekuwa tukijiuliza, lakini pia pengine kuna mdada ambaye alikuwa anajiuliza pia naye hili swali. Leo natamani tufundishane, tuelimishane, lakini pia tuweze wote kutambua ukweli kuhusu hili jambo. Hii mada ni kwamba ni kwa namna gani mwanamke anaweza kumtambua mwanaume mwenye malengo mara tu baada ya kukutana naye na anavyomu-approach kabla ya kumkubalia au kabla ya kuingia kwenye mahusiano, basi aweze kujua kwamba huyu mtu ana malengo na mimi na ndo aingie naye kwenye mahusiano. Maana imekuwa ni kwamba wanawake wanaume wamekuwa wakiingia katika mahusiano na mtu kwanza, and then baada ya muda kadhaa ndo anakuja kutambuana kwamba huyu mtu si sahihi kwangu au huyu mtu ni sahihi. Though natamani kujua kama ipo sababu au ipo namna ya pekee ya awali kabla ya kuingia kwenye mahusiano na mtu, umjue kwanza na umtambue kwamba huyu mtu ni sahihi au sio sahihi, kwa sababu hii mada ni ya moto sana, ya moto sana. Though utanitumia ujumbe wako mfupi kupitia namba zetu hapa studio 0685 978 713. Utaniambia wewe dada ni kwa namna gani unaweza kumjua mwanaume wa malengo mara tu anapokuwa approach, kabla hujamkubalia basi unajua kabisa ni wa malengo, then ndio unamkubalia. Binafsi yangu natamani kupata komenti zenu na maoni yenu, kwa sababu imani yangu ni kwamba kila binadamu anayehitaji kuingia kwenye mahusiano au anayetamani kuingia kwenye mahusiano huwa ana vigezo na sifa za mtu anayemhitaji kuingia naye kwenye mahusiano. Ila hivyo vigezo huwa ni mara nyingi vinavyoonekana ni kwa nje, muonekano ambao tunasema ni physical appearance. Nikiwa namaanisha kwamba either napenda mwanamke ambaye ana shape, mrefu, mweupe, hivyo. Ni vitu ambavyo ni vya awali ambavyo unaweza ukajiwekea na kweli ukampata wa hivyo. Ila tukizungumzia undani wa mtu, tunagusia katika kitu kimoja kinaitwa tabia. Tabia. Nawezaje kuzijua tabia? Kuna tabia, kuna nia. Ni vitu viwili ambavyo vinaambatana. Nikiwa namaanisha kwamba anaweza akawa na tabia njema ila akawa hana nia na wewe. Anaweza akawa ana tabia mbaya ila ana nia na wewe. Tabia njema nazijuaje kwa mtu ambaye ameni approach na ninahitaji kuingia naye kwenye mahusiano? Kwa awali natamani kujua namna gani naweza kumtambua mtu ambaye natamani kuingia naye kwenye mahusiano. Cha kwanza, vigezo vya kwanza ambavyo ni muonekano na vitu kama hivyo vinaonekana mwanzo kabisa na unaweza kuvipitisha kwa kumuona huyo mtu. Lengo ni kumpata mrefu, wapo warefu. Lengo ni kumpata mfupi, wapo wafupi. Lengo ni mweupe na weupe wapo pia. Ila tunarudi kwenye undani wake. Je, anavyokufuata? Maana sio kila mwanaume anayekufuata dada kukwambia na kuhitaji ana malengo na wewe, hapana. Mwingine yupo kwa ajili ya kupita na wewe, endelea na mambo mengine, aidha amekutamani. Mwingine yupo kwa ajili ya ameona kuliko akae bila mtu na ashaona una vigezo vya awali vya muonekano wa kuwa naye, basi anaamua kuwa na wewe katika mahusiano ili mradi asikae tu bila mtu. Lakini pia kigezo cha tatu ambacho mwanaume anaweza akakitumia kuwa na wewe dada yangu ni kwamba tuna ile friends force, kwamba tukiwa na marafiki tuna story. Katika story kuna ile kwamba dada fulani yule bana haingiliki.
Na wewe haumuwezi. Sasa kuwaonesha wana kwamba namuweza huyo dada, nitaamua kumfuata na kumapproach. Sio kwamba nakupenda, hapana. Na kuapproach kwa sababu wameniambia sikuwezi. Though na kuonesha kwamba au nawaonesha kwamba mimi nakuweza, kwa hiyo nakufuata kukuapproach. Sasa ukifuatwa na mtu kama huyo, namna gani utamjua sasa kwamba huyu mtu hana malengo ila amekuja kwa ajili ya kuwadhibitishia marafiki zake kwamba anaweza kunipata? Sawa sawa. Lakini pia sababu ya nne ambayo inaweza kumfanya mwanaume akawa na wewe, ndio hiyo kwamba tunasema malengo. Anakuwa na wewe kwa sababu anahitaji kufika mbali na wewe na ameona unafaa kuwa naye. Kwa hiyo ni magrupu manne ya wanaume ambao dada yangu inabidi ujue namna ya kuyaepuka au namna ya kuyagawanya kwamba huyu ana lengo fulani na huyu ana lengo fulani na huyu ana lengo fulani, ili uingie naye kwenye mahusiano. Kwa maana mahusiano mengi yamekuwa ya majonzi kwa sababu unachezewa au mnachezeana kwanza, mnapotezeana muda, then ndio unakuja kugundua kwamba huyu mtu hana malengo. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeshindwa kuzijua tabia za mtu awali kabla sijamkubalia, kwa sababu ili umtambue mtu kiundani zaidi lazima uwe naye karibu. Bila kuwa karibu na mimi kuna vitu hautavijua kuhusu mimi. Kuna vitu utavijua lakini kuna vitu hautavijua, kwa sababu ili ujue vitu vingi kuhusu mimi lazima ukubali kuwa karibu na mimi. Na mwanaume anapokufuata kukuambia anakupenda, kabla haujawa kubaliana naye, sidhani kama anaweza kukubali ile urafiki, yani uwe karibu na mimi tu hivyo, ni ngumu. Na atakayeweza kufanya hivyo basi ni yule ambaye either ulikuwa naye au umemjua muda mrefu kabla hajakufuata kukuambia nakupenda, basi mlikuwa karibu au ulikuwa na ukaribu naye kabla, ndio maana ukafikia hatua ya kumfahamu tabia zake kiundani zaidi na vitu kama hivyo. Lakini pia kukuwa naye au kuwa naye karibu bado haikuzuii au haimzuii yeye kutokuwa na malengo na wewe. Kwa maana unaweza ukakuwa na mimi ila katika swala zima la moyo, yani hakuna namna ambavyo unaweza kufikia moyo wangu kisa umekuwa na mimi au unanifahamu vizuri. Hapana. Unaweza ukanifahamu na tabia njema ndio, lakini moyo ni siri, na yaliyoko ndani ya moyo pia ni siri ya mwenye moyo mwenyewe. Kwa maana kuna vitu navijua kuhusu mimi ambavyo wewe hauvijui, na kuna vitu ambavyo wanavijua watu kuhusu mimi ambavyo mimi sivijui, na kuna vitu navijua kuhusu mimi lakini pia na watu wanavijua. Though upendo wangu kwako unaweza ukawa ni kitu ambacho ninakijua mimi mwenyewe, lakini hakuna anayekijua na wewe haukijui. Kwenye mada turudi, ni namna gani ninaweza kukutambua wewe unanipenda kwa dhati kabla ya kuingia na wewe katika mahusiano? Tuma ujumbe wako mfupi kupitia namba zetu kama nilivyokutajia 06 85 978 713, na mimi nitasoma komenti yako hapa na utuambie wewe unatumia njia gani. Hii imekuwa ni changamoto sana kwa wadada kama sio kaka, kwa sababu mara nyingi wanaofuatwa na kuelezewa hisia wamekuwa ni wadada. Kwa tamaduni zetu za Kiafrika ni mara chache sana sana kukuta mwanamke anamfesi mwanaume na kumwelezea hisia zake, ila mwanaume kumfuata mwanamke na kumwelezea hisia limekuwa ni jambo la kawaida sana, kwa maana ndio tunasema ndo Afrika wetu, yani ndo hivyo, tamaduni zetu zipo hivyo, zinaruhusu hivyo. Though kama nilivyosema, nimeelezea makundi ya wanaume ambao wanaweza kukufuata na kukuelezea hisia zao. Na mjuaje ambaye ananipenda, na mjuaje ambaye hahitaji kuniumiza na yupo katika hali ya kuwa na maisha na mimi. Imekuwa ni changamoto ambayo imepelekea wadada wengi kuyajutia mahusiano, lakini pia wameingia kwenye mahusiano ambayo yana maumivu ndani yake, kwa maana anamtafuta mtu sahihi, ila vigezo alivyonavyo vya mtu sahihi ni vile vya nje, kwamba muonekano, na akishampata mwenye huo muonekano anashindwa kumjua kwamba huyu mtu ndiyo na muonekano ninaohitaji mimi. Je, ana malengo na mimi? Je, anahitaji kufika mbali na mimi? Je, anahitaji kujenga familia na mimi? Kwa mwisho wa siku anamkubalia kama kumtesti ili ajue kwamba huyu mtu ana vigezo hivyo anavyovihitaji au ana lengo hilo ambalo naliwaza au vipi. Lengo la kumkubalia ni kumjua kiundani, lakini pia ni kama tuna beti. Una beti ili uweze kujua kama huyu mtu ana lengo au hana lengo.
Ila mwisho wa siku unatumika, kwa maana katika mahusiano ushawishi ni mwingi, lakini pia tunasema kwamba mapenzi yana vitu vingi sana ambavyo yanajumuisha. Nikizungumzia mapenzi nazungumzia upendo. Mapenzi, ndani ya mapenzi kuna upendo, na ndani ya upendo kuna matendo, ikiwa namaanisha kwamba hakuna namna ambavyo unaweza kuonesha upendo kwa maneno tu bila vitendo. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa ukishaingia kwenye mahusiano na mtu, hata kama ana malengo na wewe, atakutarget katika swala zima la matendo. Ndio anaweza kukupa unachokihitaji, unahitaji pesa, unahitaji matumizi, unahitaji nini, akakupa, lakini target yake ni nini? Target yake ni wewe ufike katika hatua ya tendo. Ana kitu anakihitaji kwako. Tendo ni lipi? Hakuna ndoa bila tendo la ndoa, na hakuna upendo bila mapenzi, si ndio? Kwa ili nione kwamba wewe una mapenzi na mimi, lazima tuyafanye hayo mapenzi kwa vitendo, sio kwa maneno tu. Tuwezi kuwa tunaambiana baby nakupenda, I love you, I need you, there's no anyone like you, lakini kama sioni matendo hayo utakuwa unanidanganya na itakuwa ni ngumu kukuamini. Though wadada wengi wamekuwa wakifika katika hiyo hatua, wanashawishika, mwisho wa siku wanatumika na kuachwa solemba. Lengo ni nini au sababu ni nini inayopelekea hilo? Kwa sababu njia halisi ya kumjua mtu ambaye anakuhitaji imekuwa hakuna. Yani real definition of love imekuwa hakuna. Yani namna gani naweza nika define neno upendo? Nalielezeaje ili mtu anielewe? Nawezaje kulielezea? Imekuwa ni ngumu. Lakini pia nikirudi kwa upande wa vijana wenzangu wa baba wenzangu, tuna changamoto moja. Unaweza ukawa una malengo na mwanamke, tunasema wewe una vision, lakini huyo uliyemfuata uliyemface pengine asikukataa akakukubalia, akakubali kuingia naye kwenye mahusiano, ila kumbe yeye amekuja na mission. Una vision kaja na mission, tunamaanisha kwamba mimi lengo langu ni kufika na wewe mbali, lengo langu ni kukuoa, lengo langu ni kuishi na wewe, tuzae watoto, tufike level fulani ambayo mimi ninahisi ni sahihi nikifika na wewe. Lakini kumbe wewe kuna kitu umekiona kwangu, umeona Sasti ana pesa labda, au kuna kitu kingine umekitageti kwangu, though unakubali kuja kwangu kwa sababu ya kitu. Tunasema wewe una mission na mission yako ikikamilika siku lazima utaondoka. Kakaangu, ni namna gani na wewe pia ya kumjua mwenye mission wakati wewe ukiwa na vision? Ni maswali mazito sana ambayo inabidi tujiulize ili tuepuke maumivu ya mahusiano au tuepuke changamoto za kulialia katika mapenzi, kulialia katika mahusiano. Mapenzi ya sasa hivi yamekuwa ni vipengele vizito, changamoto, nikiwa namaanisha kukuta wote mnapendana katika upendo wa kweli, upendo wa dhati. Changamoto sana, na ni mara chache sana kukuta mnapitia katika hali hiyo. Ila mara nyingi ni kwamba upendo unaweza kutengenezwa na upendo unaweza kuongezwa ama kupunguzwa. Naongea hili nikiwa namaanisha kwamba yule ambaye tumezungumza mwanzo kwamba kuna matendo lakini pia kuna upendo. Anaweza kawa ana matendo mabaya ila ana upendo na wewe. Kupitia upendo wake alionao anaweza kubadilika na kuwa na matendo mazuri kwa sababu anakupenda. Na maana mapenzi yana nguvu kubwa ya kumbadilisha mtu ambaye ana tabia mbaya kuja kwenye tabia njema. Na mapenzi hayo hayo yanaweza kumbadilisha mtu mwenye tabia njema kuwa na tabia mbaya. Anabadilika mtu aina gani? Mtu mwenye upendo. Mtu mwenye upendo. Na ndo maana nikizungumza kwamba mapenzi yanaweza kumbadilisha mtu mwenye tabia njema kuwa na mbaya, namaanisha kwamba mimi ninakupenda na mimi siamini katika cheating, siamini katika usaliti, kwa sababu mimi nakupenda na nina mapenzi ya dhati na wewe. Ila ukinionyeshea utofauti, either umeingia in cheating, unaanza kunicheat and then unaanza kufanya vitu ambavyo ni nje kabisa ya misingi ya mahusiano yetu, unaweza kunifanya mimi nipitie maumivu ambayo yale maumivu wakati nayapitia nitatafuta suluhisho la maumivu yangu.
Wengi wamekuwa wakiingia katika tabia ambazo hawakuwa nazo, hasa za cheating, kwamba wakati mimi sihitaji kukuchiti na sihitaji unichiti, nahitaji tu enjoy katika mahusiano, ila wewe unanicheat, inaweza kunipelekea hata mimi kuanza kucheat nikiamini kwamba katika kucheat naweza kupunguza stress zangu za mahusiano, au katika kucheat naweza kuwa ninakukomoa na kukurejesha katika msingi wako wa awali wa mahusiano. Kwa hiyo unakuta kwamba nimetoka katika misingi yangu ya kutokukucheat na mimi nimeanza kukucheat. Though nilikuwa na tabia njema, nimeswitch, nimeanza kuwa na mimi na tabia mbaya. Hiyo ni kumbadilisha mtu kutoka kwenye tabia njema kwenda kwenye tabia mbaya. Lakini pia mtu mwenye tabia mbaya anaweza kuwa na njema katika mahusiano. Kwa sababu gani? Kwa sababu power of love inaweza kunichange mimi mwenye tabia mbaya nikawa na tabia njema. Pengine katika maisha yako haumuhitaji mtu ambaye anakunywa pombe, ila umejikuta unaingia na mimi katika mahusiano kwa sababu umenipenda. Sasa ninaweza acha kunywa pombe kupitia wewe kwa sababu na mimi nakupenda. Nguvu ya upendo nilionayo mimi inaweza kukufanya wewe unishawishi na mimi nishawishike kuachana na pombe kwa sababu nakuhitaji na kupenda. Though unapokuwa na mtu katika mahusiano ana tabia ambazo wewe hauzihitaji, ipo nafasi kubwa na ipo nguvu kubwa ulionayo ambayo unaweza kuitumia kumchange kutoka katika ile hali mbaya ambayo wewe hauhitaji na kumpeleka katika hali unayohitaji. Kwa sababu kwa maisha sasa hivi ukisema uwe na mtu au umpate mtu ambaye amekamilika kwa kila kitu unachokihitaji wewe, ni ngumu. Ila uwezekano wa kuwa naye upo, kwa sababu yule ambaye ana mapungufu unaweza kuyavumilia mapungufu yake na kumbadilisha taratibu, and then akafika katika level unayohitaji wewe. Naitwa Sasti, niko katika kipindi cha Love Boat na hii ni BLG Media. Nina comment ambazo zimeingia hapa, naomba nisome mbili tatu. Okay. Anasema anaitwa Anastasia Michael. Anastasia Michael anasema Sasti, nimekuelewa na hakuna namna ambavyo ninaweza kumjua mtu ambaye ananipenda bila kuingia naye kwenye mahusiano, lakini hivyo vingine sitakubali kufanya naye mpaka nitakapojua tabia yake. Asante Ana. Huyu mwingine anasema anaitwa Junius John, anasema nawakubali sana BLG, asanteni sana kwa kutuburudisha na kutuelimisha pia. Niseme asante. Muda wangu umeenda sana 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 sana. Comment nyingine nitazisoma kipindi kijacho. Kipindi chetu kinaanza mida ya saa 4 usiku mpaka saa 6. Though nasema asante kwa wewe ambaye umekuwa mtazamaji wangu pendwa, mtazamaji wangu mzuri sana ambaye haujaniacha mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Ila jambo ambalo inabidi usilisahau ni kwamba BLG Media ni media ambayo ni mpya sana hapa mjini, lakini pia imekuja kwa ajili ya kuburudisha, kukuelimisha na ni platform kwa vijana ambao wanapenda utangazaji. Unaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba zetu za simu 0685 978 713. Lakini pia kwa wewe ambaye unahitaji interview, labda wewe ni artist ambaye unataka kuintroduce nyimbo zako au kuonesha kipaji chako chochote ambacho unakifanya, hii ni platform bora sana ambayo imekuja kwa ajili ya kukufanya wewe kijana ufikie malengo yako na ufike pale unapopahitaji. YouTube tunapatikana kwa jina la BLG Media TZ, TikTok ni BLG Media TZ, vile vile hata Facebook ni BLG Media TZ, na namba zetu za WhatsApp ni hizo nilizokutajia. Narudia tena kwa mara ya mwisho wakati na kuaga ni 0685 978 713. Nyuma ya kamera ni director Mosaga. Ya, bila kumsahau IT Kaza Kaza Boy. Ya, na kuacha uwe na usiku mwema. Usisahau kufuatilia vipindi vingine vijavyo. Naitwa Samuel Steven. Ciao.